Kwa heri baba la. Fanya hivyo basi.
Taka.
Unataka? Ndio fanya hivyo bwana, nipe jibu bwana. Usiogope, nipe jibu. Niangalie kwanza. Nipe jibu.
Mimi namuogopa baba. Atajua.
Babako hajui. Yaani hapo tupo sisi, yani shika mawili, mmoja mponyoka. Kwa hiyo ukimfikiria babako tu itakuponyoka hili. Wewe nifikirie mimi. Unaona simu kama hii itakuwa yako. Shika kwanza. Shika. Ah, usiogope, shika shika. Shika. Itakuwa
Mimi naogopa.
ndio hivyo. Ongea, usiogope. Usiniogope.
Nikukubali.
Umekubali?
Eh.
Sasa hapo nakwambia kwanza sasa hivi tutaimba wote.
Hodi wenye nyumba hii, hodi. Mzee Yakobo, Mzee Yakobo, hodi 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 hodi.
Hey, hey, karibu. Karibu mzee mwenzangu.
Mzee Yakobo.
Ndio. Karibu bwana.
Haya, asante.
Karibu kwenye kiti.
Haya, asante.
Karibu.
Sasa wana, hata mimi nilipotoka toba.
Ah, mzee, pole. Pole mzee mwenzangu. Pole. Kiti hiki bwana kibovu. Mimi nilisahau zamani. Karibu hapa. Karibu.
Mzee Yakobo.
Ndio.
Habari za hapa
Salama, sijui za nyumbani.
nyumbani salama. Mimi Mzee Yakobo nimekuja kukuelekeza la msingi.
Ndio.
Wala sikuja kukuletea taarifa ya ndoa, na wala sijaja kukuletea taarifa ya unyago, na wala taarifa ya msiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa Mzee Yakobo?
Nimekuelewa.
Nimekuja kukuletea mada ya msingi kwa sababu wewe ni mzazi na mimi ni mzazi.
Ndio. Ndio.
Nilichoijia, naomba usikilize kwa makini, wala sikuja kwa shari.
Nakuelewa. Ndio.
Mtoto wako mkanye. Mimi mtoto wangu yule mwaka huu darasa la 5.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Anasoma. Sasa hali niliyoiona mimi mabarabarani mule, mambo anayofanya mtoto wako kumshawishi mimi mtoto wangu, naomba mtoto wako kaa naye mkanye.
Ndio. Umemaliza?
Nimemaliza.
Kwani mimi mpaka nijue kwamba mtoto wangu amekuwa mtoto wa kiume iwe iweje? Wewe ukitaka mtongozi nani?
Mzee Yakobo, hayo sio majibu ya msingi.
Mimi hapa. Nakuuliza wewe.
Jihadhari kabla ya tahadhari.
Ehe.
Serikali inatangaza siku zote usiku na mchana, mtu yoyote atakayejaza mimba ashughulikiwe na wala asifumbiwe macho.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi huwa naheshimu namna ninavyosikiliza vyombo vyote vya habari, mimi nasikiliza siku zote za Mungu, na ndio maana nimekuja kukuelekeza mada hii.
Ndio.
Mzazi mwenzangu, kaa naye mtoto wako, kesho na kesho kutwa usije ukahangaika mara mahakamani, mara baraza la kata, mara kituoni, mara kwa mtendaji, mara kwa mwenyekiti, mara kwa nani. La kuambiwa changanya na lako.
Na lingine. Ehe. Kwa hiyo wewe ulipo hapa mzee una akili kabisa. Umetoka kwenu kule kuja kuniambia mimi habari kama hivyo mzee mwenzio kama mimi. We bwege ni?
Pamefikia hapo.
We nsamba tu.
Na nasema hivi, pamefikia hapo. Mimi mshamba.
We nsamba.
Mimi mshamba.
Wewe nsamba tu.
Sawa, mimi mshamba.
Wewe nenda huko.
Mimi naondoka, mimi mshamba.
We msamba.
Nakuletea taarifa za msingi uokoke na mapema, unaniambia mimi mshamba.
Wewe bwege tu.
Mimi taarifa niliyokuletea ya kinyago.
Wewe hapo. Wewe wauna lolote.
Nasema hivi, taarifa niliyokuletea.
Wewe kijana, kwanza wewe.
Ngoja.
Wewe unajua kila siku mimi nakuangalia tu.
Wewe mimi nakuokoa. Ngoja kwanza.
Leo
Ngoja.
Nyi wewe Mzee Yakobo, Mzee Yakobo jamani.
tumekutana. Leo tumekutana. Amna.
Kuna nini nyi wazee
Mimi
Huyu
nyinyi? Mbona watu wazima mambo mnayofanya ya aibu?
wewe mimi kosa langu nini?
anani
Eh?
Mimi kosa langu nini?
ametoka nyumbani kwake huyu kuje.
Mbona mambo mnayofanya tofauti?
Wewe. Wewe.
Mzee Yakobo, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza Mzee
Nakuja kukupa taarifa ya msingi.
Wewe.
Yakobo.
Wewe.
Eh?
Mtoto wako.
Nyinyi mbona wazee mambo mnayofanya haifanani na umri wenu?
Wewe. Ulipo hapo. Wewe una akili.
Eh? Mna matatizo gani? Mbona nyi wazee?
Huyu ametoka nyumbani kuja kuniambia mimi mwanae eti amenitokosa.
Mna mambo ya aibu hivi majirani wanavyowaona wanaonaje nyi wazee?
Wewe ukitaka mtokosi nani mwanangu mimi?
Hebu nenda nyumbani kwanza baba.
Mwangalie bwegi mkubwa wewe.
Nenda kwanza nyumbani.
Mimi sio bwege.
Acheni kwanza mambo hayo.
Kange wewe.
Umri wenu tofauti na
Kesho na kesho kutwa tulaumiane.
Utajua wewe.
Akijazwa mimba yule mtoto kesho sio tulaumiane.
Kwani wakitaka bebe nini?
Mzee Yakobo, mambo ya aibu haya, fedha.
Si huyu ametoka nyumbani kwake nduidwi.
Hivi watoto wadogo wanavyoona.
Wakuja kunieleza habari kama hiyo. Wewe nakwambia wewe.
Mzee Yakobo, hebu tulia kwanza, tulia.
Ngoja. Mimi nasema hivi.
Nini?
Kesho tusilaumiane.
Sasa tulia kwanza.
Wewe mimi nakuogopa.
Watakapokuja polisi hapa kukututa.
Wewe mwache tu.
Jamani, jamani, jamani. Hebu kwanza Mzee Yakobo.
Mwache.
Mzee Yakobo toka kwanza.
Wewe
Hapana.
Ngoja.
Kwa mzee huyu ana matatizo jamani.
mkubwa zima wewe.
Mzee Yakobo toka kwanza. Toka Mzee Yakobo.
Wewe leo utanieleza.
Toka Mzee Yakobo.
Wewe mimi lazima utaniambia. Keki wewe.
Mwache Mzee Yakobo, tulia. Tulia Mzee Yakobo, punguza jazba.
Huyu sana maana.
Jamani. Nyinyi sio wa kupigana, umri umeshaenda.
Upo wapi?
Basi Mzee Yakobo, punguza jazba, ameshaondoka. Tulia.